Mwanahabari na mwanamichezo wangu wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kwa vipindi vyote vilivyoweza kutangulia, na hapa utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho nikikuletea kile ambacho kimeweza kujiri na kutokea katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Niite Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Na tukianzia kutoka kule katika klabu ya Jangwani ambapo golikipa nambari 1 wa timu hiyo ya wananchi klabu ya Yanga Djigui Diarra pichani akiwa katika mazoezi na timu ya taifa ya Mali kwa ajili ya kuweka mwili sawa, yaani mazoezi kuwania nafasi ya kufuzu AFCON mwaka 2025. Taarifa zingine, anaitwa Kaneane Marken Maleko, umri wa miaka 26, hivi sasa anakipiga katika klabu ya Defense Force inayoshiriki ligi kuu nchini Ethiopia. Ndiye kiungo mshambuliaji unayemuona hapo. Taarifa zingine mwanamichezo ambazo tumeweza kukusogezea katika chaneli yako hii ya YouTube ni ambapo breaking news, kipa wa timu ya Mamelodi Sundowns Ronwen Williams na timu ya taifa la Afrika Kusini ameteuliwa kuwa kipa bora wa kimataifa aliyefanya vizuri kwenye tuzo za kimataifa za Ballon d'Or. Yupo pamoja na Gianluigi Donnarumma, Gregory Gobel, Mike Maignan, Emiliano Martinez. Hawa ni moja kati ya watu ambao wako nao katika tuzo hizi za wachezaji bora. Hata hivyo, taarifa zingine mwana michezo ambapo tumeweza kukusogezea tena katika chaneli yako hii ya YouTube ni ambapo tokea Nelson Okwa avunje mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba, mpaka sasa bado hajapata timu kuelekea msimu ujao. Okwa alivunja mkataba na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu juzi. Hata hivyo pia waamuzi wa Tanzania Ahmedi Arajiga, Frenki Komba, Kasimu Mpanga na Nasir Salum wameteuliwa na CAF kuchezesha mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika CAF Champion League Red Arrows Zambia na TP Mazembe ya DRC Congo utakaochezwa Septemba 14 uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola kule nchini Zambia. Taarifa zingine mwanamichezo, ambapo shirikisho la kandanda nchini Uganda FUFA limetangaza jezi mpya za timu ya taifa hilo Uganda Cranes kuelekea kucheza michezo miwili ya kuwania nafasi ya kufuzu AFCON mwaka 2025. Mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior, ulikuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka majira haya yanapotamatisha ungo hii ya kipindi hiki ambacho tumeweza kukusogezea katika chaneli yako hii ya YouTube. Nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikutakia siku njema kutokea hapa, sina la ziada, lakini nikukumbushe tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo bora na vizuri zaidi kutoka katika chaneli yako ipendwa. Kutoka hapa sina la ziada, nikutakia siku njema. Bye bye.